Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea somo la kuweza kujua ni mgonjwa gani au ni mtu gani wa kuweza kufanyiwa hijama, ni mtu gani au ni mgonjwa gani wa kuweza kufanyiwa hijama. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nadhani katika masomo yetu yaliyopita kama matano 10 hivi tumeshafundishana kuhusu somo la hijama, jinsi ya kuandaa vifaa na kulifanya hilo zoezi. Hijama au chuku, kwa lugha nyingine wanaita chuku. Inshallah, wagonjwa ambao wanaopaswa kufanyiwa hijama ni wagonjwa wa chembe ya moyo, wagonjwa wa presha zote, wagonjwa wa sukari, wagonjwa wa stroke au wagonjwa wenye damu chafu. Narudia tena, wagonjwa wanaopaswa kufanyiwa hijama ni wagonjwa wenye chembe ya moyo, wagonjwa wa presha zote, iwe ya kupanda ya kushuka, wagonjwa wa sukari, wagonjwa wa stroke au kiharusi, stroke au kiharusi au kuparalyze. Au wagonjwa wanapaswa kufanyiwa pia hijama, pamoja na wagonjwa wenye damu chafu. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nadhani kama utakuwa hujui ni jinsi gani ya kuweza kulifanya hilo zoezi, utaenda kwenye channel ya Dr. Zumbe Tekero online viewer, utaenda kutafuta tiba ya hijama, utaenda kutafuta tiba ya hijama. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa umelitatua tatizo lako kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa